Kwa niaba ya Wanaikuti ninapenda kushukuru kwa jitihada kubwa ya Mheshimiwa mbunge. Katibu wa mbunge, sisi tunakuahidi, Biblia inasema ulichosema mbele ya watu ndicho kitakachokuhukumu. Natamka kwamba Mheshimiwa mbunge 25 kwenye kampeni ijayo kumsemea mbunge hatutakuwa na mzigo mzito, kwa sababu tutaongea kile alichokifanya Mheshimiwa mbunge. Hapa hiki tunachokiona leo, wewe umesema ni kikubwa, lakini sisi tumeona kikubwa alichofanya Mheshimiwa mbunge kumtua mama ndoo kichwani. Watu wa Lumbe walipata shida sana kwa barabara kutoka Butonga hadi Lumbe. Imesaidia kata mbili kati ya wenzetu wa Kakindu ambayo ni kata ya Rupepo na kata ya Ikuti, amepiga jiwe moja kwa wakati mmoja. Jambo alilofanya mtu huwezi ukalipinga. Karama ya mtu huwezi ukaizuia. Mwingine ana karama ya kuongea uongo uongo tu ataendelea nao. Mwingine ana karama ya kukaa kimya ataendelea kuwa kimya. Mimi ni diwani ambaye masaa mengi nakaa kimya kutoka asubuhi hadi jioni, hata nisipoongea na mtu najisikia safi. Lakini kwa haya ya mbunge atafungua kinywa changu ili niweze kumsemea mbunge Anthony Mwantona kwa kazi aliyotufanyia Wanaikuti. Naamini Wanaikuti malalamiko anayolalamika ndani ya miezi 6 iliyobaki kwa Mwantona, na hizi ni miaka 6, atatusaidia tu. Na Mheshimiwa Mwantona sifa alizo nazo pia, na yeye hana maneno mengi, ni mtu wa vitendo, alafu anaingilika, ni mtu anaingilika. Jamani, mkapate mbunge anaingilika kama Mwantona. Mimi nasema kuanzia nimeanza sifuri hadi B kwenye mikutano yote namsemea Mwantona kwa sababu ni mafiga matatu.